Maybe
Daktari, so unamaanisha kuna kitu ndio nimepata saa hii. Umesema stay in your lane. First of all.
You stay, yes.
So hata saa zile niko nyumbani na vitu zinaniwakia, it's easier ninunue makamera, nijenge studio, niuze on my lane.
Develop within your lane. Yes.
Hapo ndio watu wananitrust nayo.
Sababu hiyo ndio unajua. Wacha hii mambo ya Biblia, pastor afanye kazi yake, Kariuki mwenye anauza shamba auze shamba, Kariuki mwenye anakopesha pesa akopeshe pesa.
Wewe fanya yako. Shamba yake. Ukopeshe.
Otherwise ukijaribu kuja kukopesha pesa kama Kariuki utapigwa 10-0. Sababu mimi unaona naitawa Doctor Kariuki sababu ya kukopesha.
Kuna experience.
Yaani nimekopesha mpaka nikaitwa doctor, nikapewa honorary doctorate sababu ya kukopesha.
Mpaka daktari.
Unafikiria ni mchezo?
Hiyo ni experience.
The same case with you. Sasa unaweza fanya hii kazi mpaka uitwe daktari wa comedy. Unaona?
Leo wananiita president of comedy.
Unaona sasa hiyo jina president of comedy ni mzuri, saa hii uko na nguvu. Kesho wewe ndiye utakuwa president of comedy.
That's the question.
Hiyo ndio swali. So what we urge the upcoming comedians na artists, musicians na wale watu wote wenye huwaga wako na talent, saa zote kuwaga na ile resilience ya kufanyaga as if you are starting.
Musicians, artists.
That is only how you can contain kiburi.
Kiburi. Jione kama upcoming.
Yes, ukijiona kama upcoming saa zote utakuwa ni wapi, ni wapi, ni wapi, ninaenda wapi, sio wanakuja lini.
Ni wapi, ni wapi?
Wewe ndio unauliza ninaenda wapi.
Wapi?
Otherwise
Leo naamka na ninafanya nini?
your talent will never fade away.
Leo daktari ameniambia ukifika, sasa siku ile utafika ndo utaanza kuisha. Hata maembe ikiiva ndo ina. So always wewe kuwa tu the keyword nimepick leo ni humility.
Humility.
Humility. Hata ukiwa juu, usikue juu.
Yes. Halafu ujue Mungu ni wetu so Unaona ukiwa na humility ndio itakuambia Mungu ni wetu zote, ni wakati yangu, kuna wakati ya wengi.
Sote. Sote.
Ukikumbuka hiyo sasa uoga inakuingia.
Unashtuka.
Sasa kutoka hapo humility inaanza sasa kurudi.
Kuingia. Lakini ukijiambia mimi ndio hapa, utashtuliwa. Guys, you've heard it from the horse's mouth. Daktari mwenyewe, experience, humility. Now tumeongea na mtu ameuza property, amepeana financing mpaka akakuwa na honorary doctorate. Wisdom ya bure, hujalipia. But on a serious note, comedians, musicians, artists, I was talking to my boss here now because as you can see, kuna vitu mtaona. Na pia Comfort Homes, how do we sustain and maintain and ensure that huko mbele hii culture ya kuchangiwa, tuombe Mungu ishe, na ndio hiyo umesikia from the horse's mouth. Daktari, thank you so much.
We hope for the best. Asante, asante.
Hey, hey, hata mimi ndaitwa doctor siku moja.
Asante, asante.
Asante bro.